Wanaendelea na maandalizi ya msimu mpya ambapo tumeshuhudia katika mechi ambazo wamezicheza mechi tatu, moja wakiwa wamefungwa, moja wakiwa wamesare na nyingine wakiwa wamepata ushindi dhidi ya APR ya kule Rwanda.
Naam. Ndio.
Lakini pia kule walicheza mechi mbili, walifungwa na JKT, wakacheza na Bandari ambapo walipata, I mean, ilikuwa ni timu gani ya kule, ni Polisi ya Rwanda ambapo walitoka sare na hatimaye wakapata ushindi dhidi ya APR wakiwa na kikosi chao, ambapo kocha Ibenge akiendelea kuhakikisha mambo yanakaa vizuri kabisa.
Polisi. Yeah. No. Naam.
Kuna mengi ya kuangazia, kwanza kwenye namna ambavyo wanacheza mechi zao za pre-season za maandalizi.
Ndio.
Kuna hatua ambayo imepigwa kulingana na mlolongo wa matokeo ambao tumeona, kama walianza kufungwa wakasare alafu wakashinda, manake ni kwamba kuna kitu ambacho kinatengenezwa.
Ndio.
Lakini pia kuna maeneo mengine kwenye sajili ambazo wamefanya.
Ndio.
Tukienda kwenye sajili kwanza, Evans, tuanze hapo kwenye eneo la goalkeeping ambako mimi nadhani ndio sehemu ya kwanza tuiangalie.
Naam.
Kuna Idrisa Fofana yuko pale ambaye amesajiliwa, lakini ili bila shaka kwangu mimi naona kabisa moja kwa moja ni pendekezo la mwalimu kutokana na kwamba ametoka kule ambako alikuwa ametoka mwalimu.
Yeah.
Lakini pia kuna Aishi Manula ambaye Aishi Manula aliitwa kwenye timu ya taifa, lakini pia yupo Foba.
Yeah.
Yeah.
Hawa ni magolikipa watatu ambao wapo pale kwenye kikosi, na moja kwa moja hapo Foba tunaweza tusimhesabie sana kulingana na
Yeah.
Sababu yani ni chaguo la tatu, yani obvious, haiwezi kuepukika.
ni chaguo la tatu, lakini kati ya Manula na Fofana ushindani wa namna gani ambao utakuwepo pale, kwamba patapo nafasi kuna jambo
Na
Yeah.
anaonesha.
ambalo analifanya.
Mimi naamini Foba bado mimi atabaki kuwa chaguo la tatu la mwalimu. Yani hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika.
Ndio.
Na naamini pia kwenye hizi mechi za pre-season anapata nafasi ya kucheza ni kuendelea kumjengea experience.
Yeah.
Kuna siku hawa watu watakuwa hawapo, kuna mechi nitakuwa nakuhitaji wewe, sio hawa. Ni nini ambacho utakuja kuniofa? Kwa hiyo kwenye mazingira mimi kukuona inabidi nakuona kwenye hizi mechi za pre-season. Kwa hiyo naamini kwa Foba naweza nisiwe na shughuli naye sana, kwa sababu naelewa ndo anakuja kwenye career yake ya football kwenye eneo la goalkeeping.
Yeah.
Kuna watu wako mbele yake wamefanya vitu vikubwa kwenye mpira wa nchi hii. Tunamzungumza mtu kama Aishi Manula, amekuwa goalkeeper bora zaidi ya mara 4 mfululizo.
Yeah.
Kwa hiyo kucompete naye pia inakuwa ni changamoto kwenye eneo la experience pamoja na ubora. Issue inabaki kwa Fofana na Manula. Manula amekuwa anakosa game time. Ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ambayo naiona anaweza kukumbana nayo, goalkeeper aliyekuja mwalimu amewahi kufanya naye kazi. Ila tukizungumza experience ya ligi ya Tanzania, Aishi Manula yuko mbali kuliko Fofana. Kwa hiyo mwalimu hapa ana kazi ya ziada ya kufanya. Kwenye experience ya ligi kuu ya Tanzania bara, naamini Manula ana vitu vingi zaidi kuliko Fofana.
Na nikichukua kijiti kutoka kwako Evans, mimi ukiniuliza kuhusu nani atavaa jezi namba 1 Azam msimu ujao, naamini kwenye kama mechi 5 hivi za mwanzo tunaweza kushuhudia ushindani kati ya Fofana na Aishi,
Ndio.
Na Aishi.
lakini mpaka msimu unakuja kuisha naamini Aishi atakuwa ame take over kama kipa namba 1 wa Azam.
Mimi mwenyewe naamini Aishi Manula.
Hilo na imani nalo kwa sababu ya hicho ulichokisema kwamba ana hiyo faida ya kuijua ligi, na I believe kwenye ile battle ya kuwania namba Aishi atashinda.
Yaani
Of course Foba, yes.
Hata mimi naungana na Jeff tena 100%.
Tuangalie sifa za huyu Fofana ni zipi, kwa sababu tunaangaliaga sifa za kila golikipa.
I think anachomzidi Manula ni footwork.
Umeona kama ni sweeper, footwork,
Yeah.
Footwork ni mzuri kweli kweli na ni shot stopper mzuri.
Footwork
Na nadhani Jeff walichokifanya Azam, wanajua Manula ni kipa mzuri.
na hiyo ya ku Yeah.
Lakini inawezekana mwalimu ana doubt kwamba huyu mchezaji hajacheza kwa muda
Wanampa competition.
muda mrefu, yes.
mrefu. Are we sure enough ataperform kwenye hiyo level?
Yeah.
Ngoja tukachukue kipa mwingine aje ampe ushindani ambao unaweza ukamrudisha kwenye ubora.
Yeah.
Kama atawaka tutaendelea kumwamini yeye, lakini kama hatowaka tutabaki na Fofana. Lakini kwa mimi ninachoamini, mwishoni mwa msimu hapa tukanazungumza kipa namba 1 wa Azam ni Manula.
Na tukimzungumzia kijana wangu Foba, Foba bado umri wake ni mdogo, ana miaka 24, na nazungumza akiwa na miaka 24 na ushahidi.
Yeah. Ana umbo zuri sana.
Sio na
Miaka yake sahihi.
Sio ya uongo.
Mzazi huyu, muelewe ni mzazi.
ushahidi. Mimi ni kijana wangu ninavyokuambia. Yaani mimi ni familia, mimi ni baba yake mdogo tuseme.
Ndio.
Hapo ndo watakuwa wanakuelewa kwa nini.
Kwa hiyo kijana wetu anacheza na muda bado. Unajua ambacho Azam wanajaribu kukifanya ni kumgroom ili ifikie hatua kwamba, kwa sababu hawa Fofana na Aishi wanamzidi, nadhani wanamzidi Foba miaka kati ya 5 au 6.
Yeah.
Kwa hiyo utafika wakati ambao yeye ndio amekwiva na anacheza. Kwa hiyo Azam itakuwa hailazimiki kuingia sokoni kutafuta kipa mwingine.
Na kamanda, hapo hapo tukiwa tunaelezea hilo, kwa sababu hawa vijana nao pia lazima tuwazungumzie.
Yeah.
Umewatazama vijana wengi kwenye hizi club.
Yeah.
Nataka kwanza tujikite Simba, Yanga na Azam FC, afu wengine tutaongezea.
Yeah.
Umemtazama Msheri, umemtazama Foba, umemtazama na Ali Salum.
Yeah.
Kati ya hawa watatu, kwako ni nani bora kwa sifa tofauti tofauti?
I would say Ali kwa sababu ya yes, I would say Ali kwa sababu ametiki mabox mengi.
Ni bora?
Unajua unapozungumzia ubora, kuna kipaji na uwezo wako wa kucheza, kuna experience ambayo unaipata uwanjani ya sisi kukuona kwenye baadhi ya mechi kubwa.
Yeah.
Kote huko Ali ana faida kumliko Foba kwa sababu Ali ameaminiwa kwenye mechi ya timu ya taifa kwa mfano ugenini na Zambia. Ali ameaminiwa kwenye mechi kubwa ya Simba kwa mfano dhidi ya Wydad. Huwezi kuaminiwa kwenye game, kwenye situations za namna hiyo kama watu hawana imani na uwezo wako.
Kwa sababu
Of course anahitaji game time, na ndio maana kama ameondoka Simba nadhani ni uamuzi sahihi sana, kwa sababu ni kipa ambaye anahitaji kwa mfano tukienda kwenye AFCON ijayo, moja kati ya magolikipa ambao anatakiwa kwenda kwenye ile AFCON kama tunapeleka makipa watatu au wanne, has to be Ali.
yeah.
Kwa sababu ukimtoa Yakubu, ukimtoa Aishi, nani mwingine ana experience kwa mfano ya hata kucheza mechi kubwa crucial za timu ya taifa kuliko Ali?
Itategemea, lakini itategemea lakini kamanda, hiyo itategemea pia na huko alikokwenda performance yake itakuwaje.
Yes, ndio hicho ninachokisema kwamba anatakiwa acheze. Yaani anatakiwa between now na next AFCON ambayo uzuri itakuwa ni Disemba. Kwa hiyo ana angalau miezi 3 ya kucheza kabla ya hiyo AFCON kufika.
Yeah.
Anaweza kujiboresha. Kwa issue ya Foba, sisi wazee wake tuko nyuma yake, tunamshauri.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo hatutofanya makosa kwa sababu hatutoruhusu afanye makosa.
Wewe unasemaje kwa vijana watatu ambao nimewataja
Kwangu mimi complete goalkeeper
ambaye amekamilika?
Abu Twalib Msheli. Footwork nzuri, short stop. Yaani ni huyo goalkeeper ambaye mimi naamini kama ingekuwa napata game time ya kutosha, pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Nadhani watu wamemwangalia Msheli akiwa Mtibwa. Alikuwa anafanya kila kitu ambacho goalkeeper anatakiwa kufanya, modern goalkeeper anafanya, yani yes, of course.
Shapita miaka kama 5 sasa hivi.
Na hata alipofika Yanga, unajua kuna moment alikuwa anacheza mpaka alikuwa anaitwa national team. Tulikuwa tunaona. Ila injury zilipelekea yeye akaanza kukaa bench na mpaka sasa hivi. Na of course unaelewa kuna Diarra pale ambaye anafanya bora kuliko yeye. Yaani kama kuna goalkeeper ambaye anafanya vizuri kwenye nchi kuliko huyo mtu, kuliko goalkeeper yoyote yule, unaelewa kwa nini Msheli hapati nafasi kwenye ile timu. Lakini kama Msheli angekuwa anapata game time, pengine labda ametoka Yanga ameenda timu nyingine ambayo anaweza akapata game time, mimi naamini yule ndo angekuwa goalkeeper baada.
Na kwa ushauri wako wewe huna shaka akiendelea kuwepo pale?
No, tunatamani kuona akiwa anacheza. Unajua huwezi kuwa goalkeeper mzuri kama unakaa benchi. Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Yaani unatakiwa ucheze, experience ndio inakuja hivyo. Unanielewa? Pomkai wewe leo ni mtangazaji mzuri kwa sababu kila siku unakuja hapa, unawasha mic na vitu vingine kama hivyo. Wewe tukikuweka mtaani huko ukawa unakaa benchi miezi 8 ukaja hapa, huwezi kuwa huyu Pomkai ambaye unakuja kila siku, hata kama zile idea utakuwa nazo kwa sababu ni mtangazaji. Sijui unanielewa?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kufanya tu mazoezi hakutoshi, ndio maana hata wanapopata time ya kuingia uwanjani kuna mistake wanafanya, unajua hii kwa sababu ya kukaa benchi. Benchi haijawahi kumfanya mtu akawa bora zaidi. Lakini kwangu mimi Msheli ni best goalkeeper.
Na hilo ndio maana hata Yakubu Suleiman kwenda Simba ni kama ameenda kujiweka benchi kule Evans.
Sidhani kama ni kwenda kujiweka benchi. Mimi naamini ni sehemu ambayo kama anahitaji kucheza, anahitaji kwenda kucompete vizuri kwa sababu ya kiwango ambacho amekuwa anakionyesha.
Yeah.
Tukiondoa biashara za kuangaliana usoni, tukiondoa biashara za huyu ni nani, huyu ni nani, naamini ana deserve game time akiwa Simba.
Wewe unaiona hiyo nafasi ya watu kuondoa hicho wanachokisema?
Ndio maana nimesema kama tukiondoa biashara za kuangaliana usoni, yani ni tunafika kwenye muda wa kuua nyani.
Ndo kama sasa ni uwezekano huo ni mdogo, manake ni kwamba anaenda kukaa
Unamaanisha nini Evans?
Yani Kwa sababu ya performance ambayo amekuwa nayo Yakub, naamini anaweza kucheza timu yoyote kwenye nchi hii vizuri tu, anakaa kwenye milingoti mitatu, kwa sababu labda kitu ambacho tunaweza tukamhukumu ni footwork, ila sio lengo la kwanza la goalkeeper.
benchi.
Yeah.
Catching ndio tunaiangalia.
Sisi tunaelewana?
Yeah.
Save.
Uko sahihi.
Lengo la kwanza la goalkeeper.
Na Donnarumma ame prove hiyo.
Yes, yani lengo la kwanza la goalkeeper. Yani unajua tunataka kuondoka kwenye basic za football. Tukifungwa hatuwezi kukaa hapa kusema anajua tu kutumia miguu. Una mikono ndo lengo lako la kwanza. Wewe ni kuzuia, sio kuchezesha.
Yeah.
Ndio maana kuna midfielders kwenye timu. Kwa hiyo mimi tukienda kwenye hiyo picha ya tunahitaji goalkeeper, Yakubu ana deserve kucheza.
Kwa hiyo Simba ni chaguo sahihi kwake.
Kwangu ni chaguo sahihi kwa sababu pia ndo goalkeeper wa national team. Tunahitaji experience ya mashindano ya kimataifa kwenye mechi kubwa. Unawezaje kuhandle pressure? Tunaelekea kwenye AFCON. Ndo goalkeeper ambaye tuko naye. Kwa hiyo mimi naamini Simba ni sehemu sahihi. Issue ni apatiwe game time ya kutosha, awe na uhakika wa kucheza angalau dakika 60.
Sasa hilo swala la uendaji huko mimi ndio linalonipa wasiwasi kwa sababu moja.
Lakini pia
Kama ndio golikipa namba moja na ndio ilivyo wa taifa, alafu akaenda upande mwingine akaenda kukaa benchi, manake tunarudi tena kule kule kwa kina Msheri ambao walikuwa wanapata hiyo nafasi lakini inaenda kupotea tena.
Yeah.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Waliomshauri Yakubu hawaheshimu sana. Wamemshauri vizuri. Vizuri kabisa. Simba ilikuwa ni sehemu sahihi. Kama Yakubu angekubali kwenda Yanga ningemchapa viboko. Ningemchapa viboko, ningemwambia wewe upendi karia yako.
Ila unapenda sana viboko wewe.
Kwa sababu unaenda kushindana na jini rafiki yangu. Wewe Diarra unamweka lini benchi labda aumie. Na mtu mwenyewe anapatikana kila siku uwanjani. Lakini mimi naamini Yakubu anaenda kubato na Kamara.
Yeah.
Yeah.
I'm telling you, Yakubu anaenda kubato
Kamara naye kuna
Na hiyo ni vita ambayo anaweza kushinda.
kwa sababu msimu ujao siamini kama wana Simba watavumilia makosa ya Kamara ya back to back wakati Yakubu yuko benchi.
Yeah.
Msimu uliopita mwalimu alishindwa kugambo kwa sababu kipa namba 2 alikuwepo Alisalim sio kipenzi cha mwalimu Fadlu. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kugambo kumwamini Alisalim.
Lakini inawezekana pia ubora wake.
Naye tunajua Alisalim pia footwork yake sio nzuri, si ndio?
Lakini Fadlu anapenda au wachezaji ambao wana footwork nzuri pia.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Msimu ujao Kamara akiangalia vibaya anaweza akapoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza mbele ya Yakubu. Kwa sababu Yakubu ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuhandle pressure kwenye mechi kubwa.
Yeah.
Kwa mfano ile mechi ya Tanzania tumecheza na City Morocco, Uliona
Na Morocco. Ndio.
Hii mechi yake ya pili dhidi ya Morocco.
performance yake? Uliona performance yake? And then njoo kwenye ligi, tazama hizi mechi kubwa. Ukisikia Simba kacheza na JKT, man of the match kwa tunampa Yakubu.
Hata Yanga pia.
Mechi na Yanga, Yakubu tunampa. Then kwenye hii chani wote tumeona. Yes, kuna mechi nadhani dhidi ya Madagascar hakuamka vizuri. Almanusura aichomeshe timu.
Kwa maana hiyo sasa naiona Simba tishio sana msimu huu kulingana na kuanzia nyuma alivyoboresha huku eneo la golikipa, eneo la ulinzi, kiungo na kwenda mbele. Naiona Simba tishio kweli kweli.
Yaani hichi anachokisema Hans, unajua mistake za nani huyu
Naam.
Kamara.
Kamara zinajirudia rudia.
Kamara msimu uliopita. Kwa mfano hata ile goli ambalo tulikuwa tuna debate hapa kuhusu Shamu sijui nani, mistake kubwa pale ni ya Kamara unajua.
Naam. Yeah.
Sababu ukiangalia sehemu alikofungwa, kipa hutaki kufungwa sehemu kama ile.
Okay.
Ukirudi kwenye dabi, ukirudi alikuwa na mistake. Kwa hiyo kumletea kipa mwingine ambaye wanalingana ili washindane, alafu atakaye kuwa bora ndio achukue jezi is not a bad idea.
Ndio.
Na hiyo battle Yakubu anaweza kaishinda vizuri.
Yeah, Jessica, jana ulisikia
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.